Hao ndugu unaodai simu ilisoma Chang'ombe ni watu wa TCRA, ni watu wa polisi wa Cyber Crime Unit, kwa sababu watu wa Cyber Crime Unit ni sisi na TCRA tunashirikiana nao, na sisi ndio tunasema ajali ilifanyika pale Ubungo External Makuburi. Sisi ndio tunasema hivyo, na sisi ndio tunashirikiana na vyombo hivyo ambavyo vinaweza vikajua location ya mtu. Sasa hao waliokuambia ni watu wa cyber crime wa kwetu au ni watu wa TCRA? Swala ambalo siamini, na ndilo swala hili ambalo nimekuwa nalifafanua hapa. Kundi la watu lenye tabia ya uzushi, wenye malengo ya kujenga taharuki. Tukio limetokea mchana kweupe, Wasamaria wema wamejitolea, wenye ubinadamu, wenye utu, licha ya kwamba ilikuwa ni ajali mbaya ambayo kama ukiona ule mwili unaweza ukajua kwa nini hata ndugu walikuwa wakipita kwenye hospitali wasiweze kumtambua ndio yule, mpaka watu walipokuwa na utulivu wakatambua. Kwa hiyo tunarudi kwenye mlengo ule ule wa kutengeneza tukio la kufikirika kabla ya kusikiliza vyombo vyenye mamlaka ya kisheria ya kufanya shughuli hizi kitaalamu na kiuchunguzi na kutoa taarifa. Kwa hiyo unalazimisha tukio lisiwe Ubungo External Mabibo, na unalazimisha tukio mwili ule usipelekwe kwenye makuburi, zahanati ya makuburi ile kituo cha afya, na unalazimisha tukio sasa maiti isipelekwe mochwari ya Mwananyamala, kwamba lihamiwe huko ambako watu sio wataalamu wanaojisemea kama ambavyo wamekuwa wakisema mara kadhaa kwamba tukio hili lilatemeke. Sasa Jaji Biron, miongoni mwa majaji wa kwanza kabla na baada ya uhuru, aliwahi kusema yafuatayo: suspicious, yani mtu amejengeka kwenda kwenye hisia, kila jambo hisia. Na koti alisema, suspicious however strong it is cannot take part of the truth. Kwa hizo hisia zinazolazimishwa hata zikiwa kubwa na kuonekana zina nguvu kiasi gani, haziwezi kubadilisha ukweli wa jambo fulani. Kwa hiyo hakuna ubishi, huyo bwana Ulomi amekufa. Hakuna ubishi, amekufa kwa ajali. Hakuna ubishi, Wasamaria wema binadamu wamemsaidia kumkimbiza, kujaribu kuokoa maisha yake mpaka kituo cha afya cha Makuburi. Hakuna ubishi, kituo cha afya cha Makuburi hakina chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo ni lazima baadaye watu wanaohusika na taaluma hiyo kumpeleka Mwananyamala. Na hakuna ubishi, aliyekufa ndio yule. Hakuna ubishi, baada ya mtu kufa kwenye ajali mbaya huwezi kumkuta katika sura ile ile unayoitaka wewe. Sasa haya mengine tunarudi kwa Judge Biron. Sasa ukilazimisha hisia, fikra, mitizamo, hata zikiwa kubwa kwa kiwango gani, kama baadhi ya makundi ambavyo yamekuwa yakifanya, hayawezi kubadilisha ukweli wa jambo. Suspicious, however strong it is, like the way some of the people are doing, cannot take part of the truth.